Na hii leo shirika la Nation Media Group limetoa guu lake nje ili kuzunguka kaunti kadhaa wa kadhaa kushuhudia juhudi na chadi ya Wakenya kusaka tonge. Hivyo basi, mtazamaji, utapokea matangazo mubashara na vilevile makala mbalimbali kutoka pembe tofauti tofauti za taifa. Ni mpango wa jarida la kazi na Jobs Edition kwa kimombo, ambao utakuwa na kujieni jamani kutoka hii leo hadi Jumapili kwa ushirikiano wa kampuni hii ya NMG na Huawei. Mwanahabari wetu Frida Mwaka na Dan Mwangi wanakiongoza kikosi kizima hii leo katika eneo la Konza, kaunti ya Makueni. Frida, sijui kama mshafika ama bado mnataataa barabarani, kunani? Kazi ni gani huko?
Naam, asante sana pacha yangu. Kama ulivyogusia ni kwamba hili ni jarida la kazi, lakini ulivyosema ni kwamba tutakuwa katika kaunti ya Makueni, lakini hapa tulipo tupo bado katika eneo la Athi River, ikiwa bado ni kaunti ya Machakos, hatujafika Makueni. Na kama ulivyogusia ukasema, jamani, ni jarida la kazi ambalo linaangazia swala zima la juhudi, jembe mkononi, chakula mdomoni. Hii leo mimi niko na wanabodaboda katika eneo hili la Mavoko Athi River, sijui wana lipi la kusema, lakini kufikia sasa kama dakika 5-10 zilizopita sijaona mteja yote ambao amefika hapa, na walikuwa tayari washaniambia hali inazidi kuwa ngumu, lakini sitaki kuzungumza mengi, nataka wao wenyewe wazungumze. Wanabodaboda Karibuni sana ndani ya NTV. Labda tu moja kwa moja muniambie biashara iko vipi, hali imekuwa vipi? Wacha nivuke upande huu ndio angalau niweze kuzungumza na nyinyi wote. Angalia kamera pale, sema jina lako na
Mimi naitwa Sam Mutuku kutoka Makueni. So hivi biashara bodaboda imekuwa ngumu, tunafinyiliwa ni serikali ya Kenya. Alituahidi sisi vijana tutakuwa mstari ya kwanza. Hiyo mstari ya kwanza hata tumekuwa mstari ya nyuma. Anatupandishia mafuta, mafuta ikikuwa juu, hata chakula imekuwa juu. So si tunaona one time, maana ametumia uongo tangu tumupigie kula mpaka saa hii. Si twasema one time ndio tuone uongozi mwingine kama tutasaidika.
kwa hivyo nimekaa hapa kama
Pikipiki ni salon, mafuta imepanda, hakuna kazi Kenya kazi imekuwa ngumu ngumu, sauli ya hiyo mafuta. So si tunaona one time.
Haya. Kaka, ngoja nizungumze na wengine hapa. Nizungumze na nani? Labda tu tuzungumze na wewe. Wewe unafanya biashara gani? Labda bado ni hii ya bodaboda, kwa sababu nakuona umevaa jezi ya kampuni tofauti.
Kwa majina naitwa Rasto Shikuku, nafanya kwa kampuni. Kampuni zimekuwa na shinda mingi sana, zimefuta watu wengi kwa ajili ya maisha venye yalivyo. Si tulimpigia President William Samoei Ruto ili aweze kutusaidia kushusha vitu, lakini yeye alipandisha vitu, watu wanafutwa, makampuni zimefuta watu. Sasa hata tunashindwa, hii maisha inatuelekeza wapi? Yeah.
Haya, kaka, unafanya bodaboda. Mimi nimesalia hapa kama dakika 15 20, sijaona mteja kufikia sasa. Je, hii ndio hali ya siku zote ama ni leo tu labda hakuna bahati ama wateja watajitokeza baadaye?
Kwa jina naitwa Joseph Oduor. Kwa kuanzia leo, tuseme tu hii mwaka imekuwa mbaya sana. Mafuta imepanda, hata customer sasa maisha imekuwa ngumu. Unaona tu hiyo masaa umekuja hapa, hakuna mtu anapanda pikipiki. Angalau akitoka kazini atembea, angalau akifika kwa nyumba, anunue chakula ingine kwa nyumba. Lakini
Kwa hivyo wameacha kupanda pikipiki, wanatembea sasa.
wanatembea sasa. Maisha imekuwa ngumu, mafuta iko juu zaidi.
Naam.
Yeah.
Kaka, ulikuwa umeniambia kwamba hii biashara ya pikipiki ni kama siku hizi iko na swala la.
Aya, samahani mtazamaji, mambo ndio yalikuwa yamenoga, lakini wanasema hapo hapo ndo vitu vikaharibikia mitambo kidogo. Na Frida amerudi, wacha tumpatie nafasi amalizie. Aha, naambiwa Frida bado wanajipanga panga, tumeona wanabodaboda pale. Ni safari ya kwenda Konza wanaelekea, tuangalie teknolojia kule ikoje, inatoa ajira namna gani. Lakini kabla wafike, pia watu wa Machakos wakasema hata sisi tuna midomo, tunafanya kazi, wacha tuzungumze mawili matatu. Frida, na kupa kwako uweze kumalizia.
Naam, asante sana pacha wangu, kunradhi kwa hitilafu ya mitambo, lakini kuna mdada hapa, itakuwa vyema tu kuzungumza naye pia nijue labda anafanya kazi ya bodaboda ama ni mteja. Karibu sana katika NTV. Tunaangalia swala zima la kazi. Wewe unafanya kazi gani na unafanya nini hapa?
Ai, mi ni jina langu ni Caroline Kagendo.
Anza na jina.
Mi ni mzaliwa wa Makueni. Kenye tunaomba ni President wetu Ruto atusaidie sana, kama sisi wamama tumelemewa na maisha.
As in kwa kazi hakuna kazi, maisha imekuwa ngumu, economy iko juu, kununua vitu ni shida. Tunaomba tu atushukishie tu hata vitu tulikuwa tunanunua na bei.
Wewe unafanya kazi gani? Haraka upesi.
Ni kuaso tu. Hata hakuna kazi Kenya, Kenya hakuna kazi, ni kuaso.
Jamani, wanasema Kenya hakuna kazi, kazi ni kuhustle. Lakini hata nikiwa katika hiyo hali ya kumalizia, lazima tuwatie moyo bodaboda. Hey! Mimi nawatakia kila laheri katika biashara zenu, na mtazamaji wangu ni kukujuza kwamba ndio taswira kamili ambayo unaiona hivi sasa. Tunaelekea moja kwa moja katika kaunti ya Makueni, eneo la Konza, lakini nafahamishwa kwamba mwenzangu Fatma Bugu yupo ange kabisa kutujuza kinachojiri katika kaunti ya Mombasa. Fatma, sina la ziada, mimi niko hapa na wakamba wangu Akamba Muyaseo. Aya, tuvuke ng'ambo nyingine ya Mombasa. Fatma, kwako.